Watu watano waliofariki katika mkasa wa moto eneo la Kachewa wadi ya Bulapesa wamezikwa katika makaburi ya jamii ya Mosque. Baada ya ibada hiyo, waliohudhuria wamekashifu kisa hicho cha unyama.
Naitwa Mohamed Nur Jafar Tupi. Mimi nilikuwa former councillor Kulamawe ward ya Garbatula, Isiolo South. Kwanza kabisa narudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa jamii na wana Isiolo kutokea kwa hii mazishi. Kitu kwanza tunakemea kitu ambaye imetendeka. Vile wenzangu wamesema kwamba hii mambo ya moto ni kitu ambaye imetustua sisi zaidi kama wana Isiolo na jamii kwa jumla, na tunakemea sana kwa sababu hii mambo inatakana ifuatiliwe kwa ile njia ambayo inafaa, kwa sababu tumesikia kwamba kuna ripoti imeandikwa kwa police station na tujui kama ni ukweli, lakini inatakana ifuatiliwe hiyo habari ijulikane, kwa sababu kama mtu ameenda ku make report kwa police station, vile tumesikia nje, sina hakika, lakini nimesikia kwamba kuna ripoti ambayo imeandikwa kwa police station. Ingetakaniwa askari wangechukua hatua kwa sababu tunasikia huyu mama ambaye ametenda hii kitendo ni mtu ako na rekodi mbaya zaidi, mahali mingi nasikia ameharibu vitu, na ingetakana kwamba hiyo hatua ingechukuliwa. Kama ripoti ilipigwa na threatening, mtu amehofia maisha yake, inatakana askari wachukue ama serikali ichukue hatua mara moja, ndio maafa kama izuiwe. Kama mtu jana ama juzi angekuwa ameshikwa, leo hatungepata kilio ya watoto watano ama familia tano imechomwa pamoja. Hii kitu imetupea hasara kubwa sana, familia ya watu tano kuenda mara moja.
Mimi kwa majina naitwa Mzee Omar Gabrak kutoka Isiolo County. Saa hizi niko katika kaburi ya Bulapesa. Ningependa tu kuilaani yale yalitokea jana usiku. Mama na watoto yake watano waliteketezwa ndani ya nyumba moja na pengine jirani yake. Na hiyo ni jambo la kwanza katika Isiolo County ama Isiolo District tangu ilisajiliwa jina la Isiolo District. Hii ni kwa mara ya kwanza kisa kama hii kutokea. Tunailaani, tunaikashifu na tunaomba mara nyingine jambo kama hii isitokee. Watu wakitofautiana, kwa kawaida binadamu wakiishi pamoja lazima watofautiane, na wakitofautiana kwa njia hii ama nyingine, inafaa kutatuliwa kwa njia ya kibinadamu katika ile utu ya binadamu. You can imagine nyumba mzima, mama ameaga, watoto wote wameaga, jirani yule amekuja kuwakalisha mahali walikuwa wanaishi, labda kwa sababu ya security matters, wote hawako watano. Hebu angalia, nyumba imeteketea, imeisha, mama na watoto yake wameteketea kiwango ya kutotambuliwa, yaani huyu ni nani, yule ni nani. Hii ni jambo tunailaani sana. Yangu tu ni kuomba Mwenyezi Mungu awape farija familia ambayo wameifiwa, Mama Ware Moi ambaye ni mama na mjukuu na nyanya ya hawa watoto ambayo wameaga, pia msichana ni wake. Tunamtakia uvumilivu na subra, Mwenyezi Mungu amteremshie rehema yake ili aweze kuwa na utulivu.
Hata hivyo, wameshinikiza uchunguzi wa kina kufanyika huku wakiomba wananchi wenzao kuwa watulivu.
Na speculation mingi na mambo ya kuchukua hata sheria, ndio mara nyingine tunaweza toka kwa barabara, watu wanatoka kwa barabara, tujizuie, tuache maneno kwa sheria, at least ifuatiliwe, ijulikane ni nini ilifanyika, nini lilitendeka, nini ilifanya sababu ikwe.
Kitu nakujaga tu vile Mungu amelete. Kwa hivyo jameni, mimi naomba kwa salama yetu, kwa wakijana kweli, wakati kitu kama inatendekaga nasikia uchungu zaidi. Sisi yote nasikia uchungu, lakini fumulieni. Mungu italete baraka, afadhaleni, silete mambo mbaya, silete siasa ngine. Wakati kusema kweli, siasa mingi iko katika Isiolo. Hata wakati watu wamekufa namna hii, watu wamejaribu kuzungumza hata lugha mingi, lakini yametokea ile mtu ameleta shida. Kwa hivyo jameni, poleni sana, silete maneno ngine, silete shida ngine. Tupoishe sisi wale wengine wazee kama sisi, makina mama, poisheni hii maneno sitendeke ngine.
So itakuwa watu wajaribu kuzuia mzozo kwa njia ambayo nini ile inahitajika. Tusichukue hatua kwa mkono wetu, mtu achukue enda uwe mtu, mtu enda achome nyumba ya mtu, itakuwa ni makosa. Kama kuna mahali umefinywa, kuna wazee, kuna sheria, kuna mahali ambayo unaweza elezana maneno.
Generally, wakati huu ni wakati mbaya sana katika kaunti ya Isiolo. Kuna mzukozuko hapa na pale. Yangu tu ni kuomba ya kwamba jameni, tuendelee kudumisha amani. Amani ndiyo itaweza kutufikisha mahali wenzetu wengine wamefika katika taifa hili letu la Kenya. Hali kadhalika tungetaka uchunguzi ya dharura iangaliwe kwa undani, chanzo, sababu na kwa nini imefanyika na nani ako nyuma ya hiyo kisa ambayo ilifanyika jana.
Na imehudhi zaidi ya kupita kiasi. Hii ni disaster moja ambayo imetokeshea. Naomba macho ya wanaochunga usalama imulike Isiolo vilivyo.
Hata hivyo, wito umetolewa kwa wasamaria wema kujitokeza na kumsaidia kijana aliyebaki yatima baada ya wanafamilia wake wote kufariki kuanzisha maisha yake upya.
Na ule kijana kwa shule ni form 4, tumuombe Mwenyezi Mungu at least ako kwa kumaliza shule na kwa Isiolo Boys, na tutafika pamoja na wenzangu na wengine, tuseme muda kidogo inabaki asomeshe kwa hiyo njia kidogo, nadhani ni 2 months kwa mtihani. Shule ichukue responsibility yake na jamii naye irudi pamoja kama watu wa Bula na watu wa Isiolo. Huu kijana moja amebaki, Mwenyezi Mungu anajua ni kwa sababu gani amembakisha nyuma. Tusimame na hii familia, at least tutafute kitu huyu mtoto ataenda naye shule, university na college, tuanze kutayarisha nini? Tuanze kutayarisha sahi kama jamii, kwa sababu huyu kijana ndo labda kesho ndio atakuja akuwe kiongozi, atakuwa labda ni mtu wa kusimama na sisi. Mungu anajua ni kwa sababu gani amemfikisha nyuma. Na kwa familia wale ambayo wamepata huu msiba, tunawaambia poleni sana. Hii kitu imetuguza zaidi sana. Hii familia ni familia ambaye iko na watoto ambaye tunajua wale wengine walikuwa primary, wengine walikuwa grade 7, wengine walikuwa labda mpaka form 4 wako naye.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.